Unachohitaji ni upako wa kufungua malango nini makubwa, na anayeweza kutusaidia ni Mungu aliye hai.
Makubwa.
Ndio nikakwambia kwamba Mungu pekee ndiye anaweza kutusaidia ili kufungua yale malango makubwa. Kama ukipungua kwa Mungu, maana yake unapungua kwenye baraka zako.
Amen. Yes.
Unapokuwa mfupi, unapopungua, yani unapokuwa unamwacha Mungu mbali, unazidi kupungua, ujue kabisa unapunguza milango yako mikubwa, unaenda kwenye milango midogo.
Yes.
Lakini kadri unavyomtafuta Mungu, unapomsogelea Mungu na ukamweka Mungu mbele daima, wakati wote ukamheshimu Mungu, akawa mbele yako daima, anasema nitakwenda sasa mbele yako na kupazawazisha mahali paliko palusa.
Yes. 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 Oh yes.
Mungu hawezi kwenda mbele yako kama umemweka mbali, lakini ili Mungu aende mbele yako lazima uwe naye karibu.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Umtafute Mungu kabla hujatafuta hela, tafuta Mungu kwanza, ambaye huyu akienda mbele yako ataifungua milango mikubwa.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amen.
Pokea upako wa spidi ya kumtafuta Mungu.
Napokea kwa jina la Yesu. Hey.
Sikiliza, watu wamempunguza Mungu. Ukimwambia mtu anza kumtafuta Mungu, njoo tuombe, njoo anza kumtafuta Mungu, anakuambia natafuta hela. Ni sawa, hela itafute, lakini cha kwanza anayekupatia fedha, anayekupatia fedha ni Mungu huyu anayeweza kufungua milango mikubwa ambao imekushinda.
Yes. Yes. Amen.
Wakati mwingine kuna vitu umepigana navyo vimekushinda, ujue atakayekuwezesha na kukusaidia ni nani?
Yes. Yeah.
Ni Mungu.
Mungu.
Na kumbuka pia wako maadui ambao wanaweza kuwa na nguvu zaidi yako endapo upako wako uko chini.
Yes. Dear.
Unapopungua kwa Mungu, maadui wanakuwa na nguvu juu yako, lakini unaposogelea Mungu zaidi, maadui wanafeli zaidi.
Yes. Oh yes. Amen.
Daudi anasema